Welcome back, viewers. Big things are happening in politics today. Cleophas Malala is back and he is now a powerful leader in the DCP to support Gachagua. During his speech, he claimed that ODM has been bought by President Ruto. But the biggest news is about Mount Kenya. Ruto has a personal plan to divide the region. He wants to split the people into East and West. By turning these two sides against each other, he wants to make the mountain weak before the 2027 election.
Deputy Party Leader wa DCP, Mheshimiwa Cleophas Malala.
Kagumo oye! Hebu tuone salamu kwa hewa. Mimi wakati nilikuwa nakuja huku, iko mheshimiwa fulani wa kutoka hapa Kirinyaga anaitwa Mheshimiwa GK, aliniambia ati huko Kagumo ambapo mnaenda, ati huko hao watu wote ni wa UDA. Sasa mimi nimekuja kuhakikisha hapa Kagumo nyinyi ni watu wa DCP. Hebu tuone watu wa DCP, DCP, DCP. Mimi vile party leader wetu amesema, mimi ndio deputy party leader wa chama chetu, na ningependa kuhakikishia kwamba hii chama ni chama ya kitaifa. Hii chama kutoka kule Western Region, kule Kakamega, sisi watu wa Kakamega tunatambua Riggy G kama kiongozi wetu. Muliona tulikuwa na by election kule Kakamega, ward inaitwa Kisa East. Tulisimamisha candidates kule Kakamega. UDA ikasimamisha candidates kule Kakamega. ODM ikasimamisha candidates kule Kakamega. Lakini tuliwabwaga chini, chama ya Riggy G ndio ilishinda kule Kakamega. Sasa jameni, mimi nawauliza, kama Kakamega sisi tunachagua MCA wa DCP, hapa Kirinyaga mimi nawaomba tafadhali, mutachagua watu wa DCP, mutachagua MCA wa DCP, mutachagua MP wa DCP, mutachagua governor wa DCP. Nataka nikisema DCP mnasema sikiza ground. DCP, DCP. Mimi na Mheshimiwa Rigathi Gachagua tulikuwa watu wa mkono wa huyu mtu anaitwa Kasongo. Kama hangekuwa Riggy G, leo William Ruto hangekuwa president. Mimi nilikuwa secretary general wa chama cha Kasongo. Yeye aliamua adhulumu na amalize watu wote ambao walimfanya akakuwa rais. Leo hii ningependa kuwakumbusha vile William Ruto alikuja hapa Kagumo, alikuwa anasema yeye akipata urais atainua wamama kutoka chini kwenda juu. Akasema atapatia wamama mboga kazi. Jana mumeona kazi ya kwanza ya William Ruto kupatia mama mboga, amepatia Ida Odinga. Sasa Ida Odinga ni mama mboga. Sisi tunasema tunataka William Ruto aende nyumbani. Mimi ningependa kuuliza William Ruto, mkataba yako na Raila ilikuwa kwamba mulikuwa na 10 point agenda. Agenda nambari 1, wale Gen Z wote ambao waliuawa Kwamba William Ruto awacompensate. Gen Z wamepewa pesa, mojapewa pesa. So we want to ask William Ruto, before you start dishing out job opportunities to Raila's family, first of all, make sure that you compensate wale Gen Z ambao walikufa katika maandamano, kwa sababu Raila alisema anataka Gen Z wa kompensetiwe. Sasa badala ya William Ruto kupatia wale familia za wale Gen Z, ameamua aanze kupeana kazi na kununua ODM. Tunavyoongea sasa hivi, ODM imenunuliwa na William Ruto. Sasa mkiona ODM mjue ni UDA. Mnanisikia? Jambo la mwisho, mimi nasema hivi jameni, nyinyi watu wa mlima, William Ruto amepanga kuwagawanisha. Amepanga ati aende agawanishe wa Meru, wa Embu na Watharaka waachane na Wakikuyu. Nyinyi mtakubali hiyo kweli? William Ruto ametuma vibaraka zake, watoto wenyu wa Kikuyu wapige vita huyu Riggy G. Mimi nataka tafadhali, mukitaka muheshimiwe kama jamii ya mlima, ni lazima mshikilie huyu kiongozi Riggy G. Huyu jamaa amehangaishwa, huyu jamaa amepigwa tear gas, amepigwa marisasi akiwapigania nyinyi. Jameni, msiangushe Riggy G bana. Mtasimama na Riggy G? Wangapi wanasema watasimama na Riggy G, Riggy G, Riggy G, Riggy G, Riggy G? Mimi ni kijana Mluya. Kule kwa Waluya tumeangalia tukaona huyu Kasongo, yule mtu ambaye ako na nguvu ya kusukuma huyu Kasongo nje. Tukiangalia kwa hao presidential candidates wote, mimi nawaambia mtu ambaye ako na nguvu, mtu ambaye ako na sauti, mtu ambaye wa kusema ukweli na anaweza peleka Kasongo nyumbani ni huyu Rigathi Gachagua. Mimi nawaomba tafadhali, kama sisi watu wa Western Region tumekubaliana tukasema ni Riggy G. Mumeona juzi watu wa North Eastern, wa Somali wote wanasema ni Riggy G. Sasa nyinyi watu wa mlima jameni, mtaangusha mtoto wenyu kweli? Wangapi wanasema Riggy G, Riggy G, Riggy G, Riggy G, Riggy G, Riggy G? Basi mimi nawashukuru. Mimi leo sitoki hapa Kirinyaga. Nyinyi ni watu wazuri. Hapa Kirinyaga sitoki. Mmenikaribisha. Lakini sasa nitakaa tu peke yangu bwana. Si mnitafutie kamutu basi. Iko tayari? Iko Kanjeri hapa. Iko Kanjeri. Iko Kawangeshi. Iko Kawamutira. Bas, Riggy G, mimi mkinipatia mtu, mimi nitafanya kazi kwa hii chama mpaka mshangae. Asanteni, Mwenyezi Mungu awabariki. Ndio huyu. Bas, chukua yeye weka kwa gari yangu saa hii.
Is this the end of unity in Mount Kenya? The big question is, will the people of the mountain stay together, or will Ruto's plan to divide them work? What is your opinion? Let me know in the comments below and make sure to subscribe for more.